Ogopeni kutowafanyia uadilifu wanawake, msijikusanyie tu wanawake wengi na kuwatunza na uadilifu hamna. Lile somo la kuoa wake wanne si somo alipende na kulifurahia kila mmoja tu kwamba anaenda kuenjoy, akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu, akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu. La, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufiwa na Bibi Khadija, huu mwaka uliitwa Amal Huzni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana mke, kwa sababu alikuwa hana mke mwingine. Bibi Khawla bintu Hakim, mkewe Uthman ibn Mad'un, akaja akamwambia Rasulullah, nakuona una huzuni, mpweke, huna mwenzako, ukitaka nitaenda kukuposea mke yoyote unayetaka. Ukitaka mwari nitakuposea, ukitaka mjane nitakuposea. Wako wawili, yuko mjane na yuko mwari, unataka yupi? Akamwambia, nani atakuwa kama Khadija? Mtume hawezi kumsahau Bi Khadija. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluh, innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma fatarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra al-hadi hadi rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalatun, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu nabiyyul karim, wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidina wash-shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ikhwata al-iman, kabla ya kuingia katika aya za siku ya leo, kuanzia aya ya pili na kuendelea katika Suratun Nisa, ningependa kukubashirieni tena kutokamana na bishara ya hadithi ya Bwana Mtume aliyowabashiria watu miongoni mwa wenzetu waliotangulia, hadithi inayosema ma jalasa qaumun au majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa haffathum arrahma wa nazalat alayhim as-sakina wa dhakarahum Allahu fi man indah.
Au kama qala Rasulullah. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yani misikiti, lengo lao likawa kukisoma kitabu cha Allah na kusomeshana, yatluna ay yaqrauna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina au nazalat alayhim al-malaika hafathum ar-rahma, Mwenyezi Mungu huwateremshia rehema yake, huwafunika kwa malaika na huwataja katika sehemu tukufu kabisa kwa wale walio mbele yake. Na sisi tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tunakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunasomeshana. Tunaingia katika bishara hii inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie minal faizin. Katika aya zetu zilizopita tulizungumzia kuhusu kuumbwa kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, na lengo na kueneza kutokana na wawili hawa rijalan kathiran wa nisaa. Lakini pia katika kuumbwa kwa katika ujumbe uliokuja ya ayuha nnas, kuna message moja nzito ambayo hatukuitaja au tuliitaja kwa kupita haraka haraka kuhusu kuitwa sisi watu wa baba mmoja na mama mmoja. Ni ujumbe wa watu wote wahurumiane, wajue kwamba wao ni bani Adam, abuhum Adamu wal ummu Hawau, kama alivyosema Limamu Ali karramallahu wajahu, anasema annasu min jihati tamthili akfau abuhumu Adamu wal ummu Hawau fa in yakun fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattin wal ma'u mal fakhru illa li ahli alilmi annahum ala alhuda au ala huda man istahda bihi adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu waljahiluna li ahli alilmi a'da'u fafuz bi'ilmin ta'ishu hayyan bihi abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahya'u. Anasema hakuna kujifakhirisha kwa wanadamu. Kama unataka kujifakhirisha we ni nani, sema mimi ni mchanga na udongo na maji. Hiyo ndo fakhria. Wale wanaopenda kujifakhirisha na wazee wao na makabila yao na rangi zao na vyeo vyao, Imam Ali anasema mal fakhru illa li ahli alilm. Kama unaweza ukajifakhirisha basi kwa kitu, kwa sababu ya elimu, elimu yako una haki ya kujifakhirisha. Lakini kama ni utu au maumbile au nini, atinu walmau, sisi ni mchanga na udongo. Naam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema kuna mambo manne ni ya kijinga, ni ya kijahilia, ummati wangu hawatoyaacha. Arba'atun au arba'un min amri aljahiliya fi ummati la yatrukunahunna. Mtume anasema yapo mambo manne katika jahiliya yamo ndani ya umma wangu, hawatoyaacha hawa watu haya mambo, watakuwa wanakwenda nayo tu. Ni yepi hayo? Anasema atafakhuru fil ansab, ni kujifakhirisha kwa koo zao. Watanu fil ahsab, na kuumbuana vile vile katika nasaba. Waniyahatu ala almayit, na kuomboleza wakati wa vifo, vile vilio vya kupitiliza wakati wa mtu kuondokewa na mtu wake. Walistisqau binnujum, na ushirikina wa kuzitumia nyota hata katika kuomba mvua. Mambo manne haya anasema ni katika mambo ya kijahilia. Lakinna ummati lan yatrukunaha, umma wangu hawatoyaacha. Na ukitizama hatujayaacha, tumeshikana nayo sana. Alfakhru fil ansab wat-ta'nu fil ahsab, au alfakhru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab, kujifakhirisha kwa makabila au kujifakhirisha kwa sehemu jihawiya, mimi natoka sehemu fulani. Sasa ule utokaji wako wa sehemu fulani eti ndo unaona ni ubora wako. Mimi natoka bara fulani, mimi natoka nchi fulani. Hizi zote ni kujifakhirisha kwa nasaba au mfano wake, tafakhuru biljihawiya na kutani. Tani ni kuumbuana, We nani wewe? Kwani wewe una kabila? Wewe mtu una kabila, we ni mtwana, we kadha. Vitu hivi vinatokea katika ummati Muhammad ambavyo Mtume amevikemea. Na kulia wakati wa kulia sio haramu, wala kulia haijakatazwa wakati wa misiba, lakini aniyaha, ile kuomboleza, kulia huku anasema sema mtu maneno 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 yenyewe mengine yanakuwa ya kufr. Mungu umefanya nini sasa, mbona hunihurumii? Si ungemchukua mtu fulani ungetuachia. Watu wakalala kwenye juu ya jeneza eti hawataki apelekwe kuzikwa na vitu kama hivyo. Lia, lakini usifanye maombolezi hayo na kuomba kwa kutumia nyota. Anasema alistisqa'u bin nujum, ushirikina yani. Kwa hiyo miongoni mwa hayo mambo Waislamu tunaombwa na Mtume SAW salam ametuhimiza sana kuyaacha. Vile vile katika mali ya mayatima, Mtume SAW salam katika hadithi sahihi anawaambia Waislamu, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kumwangamiza mtu. Ukiyafanya yanakuangamiza, yanakudestroy kabisa. Mambo saba yenyewe Mtume SAW salam akaulizwa, ma hunna ya Rasulallah? Akasema ashirku billah, nambari moja, jiepusheni na shirki ambayo kwetu imekuwa kitu cha kawaida. Wasihru, na uchawi, wa qatlu nafs allati harrama Allahu illa bilhaq, na mtu kuua bila ya haki yoyote, wa aklu riba, na kula riba, wa aklu mali lyatim, na kula mali ya mayatima, wa qadhfu lmuhsanati lmuminati lghafilat, na kuwatukana wanawake afifat, kuwasingizia kwamba ni wazinifu, ni wachafu, ni malaya, vitu kama hivyo. Tunawaambia watu yule si malaya tu, miongoni mwa madhambi makubwa. Una ushahidi wewe, umemwona, unaweza kuleta watu wanne walioshuhudia, ni katika madhambi makubwa. Watawalli yauma zahf, na mtu kukimbia vitani siku ya vita kati ya makafiri na Waislamu. Haya mambo saba haya ni katika mubiqat: shirku billah, as-sihr, qatlu nafs, aklu riba, aklu mali al-yatim, tawalli yawm az-zahf, qadhfu al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilat. Leo insha Allah tutamalizia au aya ambazo tumezisoma biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Wa atu al-yatama amwalahum, wakifika wakati wa kupewa mali zao mayatima, wapeni mali zao. Kishafika ule umri wa kubaleghe na kufika ile hakia ya kuweza kutasarrafu, wapeni mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayib, wala musibadilishe cha haramu kwa halali. Cha haramu ni kipi? Cha haramu ni kile cha mayatima. Cha halali ni kipi? Cha halali ni kile cha wale wenye kuwalea mayatima. Vipi kile cha mayatima kinaitwa haramu? Si kwamba kimechumwa katika haramu, kwamba unapokichukua wewe ndio inakuwa nini? Haramu. Kwa hiyo la tatabaddalu alkhabith, alkhabith alharam, msibadilishe haramu bitayib, altayib alhalal. Kwa hiyo usije wewe mwenye kumlea yatima ukaacha kutumia mali yako ambayo ndo tayyib halali, ukatumia mali ya yatima ambayo ndo khabith, khabith kwako wewe, ambayo ni nini? Ni haram. Tumeelewana? Kwa maana nyingine tumetafsiri kwamba wala tatabaddalu alkhabitha bitayib, wala usimbadilishie yatima ile mali yako mbaya wewe kwa mali yake nzuri yeye. Kama vile kama ana shamba zuri, wewe ukalichukua wewe ukampa lile baya ambalo mbolea hakuna, kuna mawe. Unajua mashamba pia yanapitana, mifugo wako waliokonda ukabadilisha ukampa, kwa sababu yeye ni mdogo, ukampa yeye, wewe ukachukua ile iliyonona, na hivyo hivyo mfano wake. Unarudi kule kule kwamba umebadilisha halali yako kwa haramu. Yani wewe ulikuwa na mali yako, kwako wewe ni halali ile, lakini ulipochukua mali isiyokuwa yako imekuwa haramu. Wazi? Sawa.
Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala msibadilishe kibaya kwa kizuri. Alafu wala taakulu, wala musileni, musile amwalahum, mali zao, ila amwalikum, pamoja na mali zenu. Yani la tadummu, msizikusanye, yani usizichanganye mali zako na zako, ukawa unatafuna tu bila ya huruma. Ndio wala taakulu amwalahum ila amwalikum, msile mali zao pamoja na mali zenu. Innahu kana huban dhanban kabiran, hakika hilo ni kosa kubwa. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ndio na ikiwa mutaogopea kutowafanyia mayatima uadilifu, pia ogopeni kutowafanyia wanawake uadilifu. Tulizungumza katika tafsiri, miongoni mwa tafsiri ambazo tulizungumza tusema Urwa ibn Zubair alikwenda kumuuliza halo yake. Urwa ibn Zubair halo yake ni mama Aisha, kwa sababu mama yake Urwa ibn Zubair ni Asma binti Abi Bakr Siddiq. Asma ni dada wa Bibi Aisha binti Abi Bakr Siddiq. Kwa Urwa anamuuliza halo yake. Urwa hakuwa sahaba, alikuwa katika kibari tabi'in na katika wale mashekhe saba wa Madina, fuqaha saba, kina Urwa ibn Zubair na kina Kharija ibn Zaid na wengineo. Anamuuliza, hii aya mimi sijaifahamu, vipi anazungumzia mayatima alafu ameruka anazungumzia mambo ya ndoa? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkiogopea kutowafanyia uadilifu mayatima, fankihu, oweni mataba, mnaowapenda, minan nisa. Kif? Bibi Aisha akasema huyu ni mtu anamlea yatima wa kike, mayatima wako wanaume na wanawake. Huyu anayezungumziwa hapa ni mtu ambaye amemlea yatima wa kike, na yule yatima ana mali zake, na huyu bwana ndo amezichunga mali zake na kumlea yeye pamoja na mali yake. Kwa hiyo ikafika wakati anataka kumuoa yule yule yatima wake, lakini hapo hapo anaogopea kutomfanyia uadilifu katika nini, mahari yake na mali yake. Basi anaambiwa aache kumuoa yule yatima akaoe wanawake wengine asiyekuwa yule yatima. Hiyo ni tafsiri ambayo vile vile tuliitoa, lakini pia tukasema kuna ndani ya Qur'an tumesema Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumejaa balagha ndani yake, literature ya hali ya juu. Tukapiga mfano siku moja tukasema lau kwamba sikuchunga ile balagha na fasaha iliyozungumzwa katika Qur'an, kitabu hicho mlichokipakata katika mapaja yenu mngeshindwa kukipakata, yale maneno yake yangekuwa mengi, ingekuwa kama huu msikiti. Ukitaka kwenda kusoma Qur'ani unaona mlima mkubwa kama huo. Lakini kama vile Mtume anavyosema utitu jawami alkalim, mimi maneno yangu nimepewa ni machache, lakini ukiyachambua unaweza ukaandika kitabu kwa hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya maneno ya Qur'ani kuna kitu ulama lugha wanakiita hadhf, kuondoshwa kwa baadhi ya maneno, yanaondoshwa wewe bila kujua, lakini yameondoshwa. Sasa hapo kuna sentensi imeondoshwa bila wewe kujua. Ipi? Sasa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa mmeogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi vile vile khafu alla tuqsitu fil nisa, ogopeni pia kutowafanyia uadilifu wanawake. Haya maneno haya niliyoyasema mwisho hayapo, yameondoshwa. Tunaelewana? Yani hii ni literature, ni balagha ambayo inatumika katika lugha zote, hata fasihi ya Kiswahili kuna vitu kama hivyo, kwamba we unayakadiria kwamba hapa kuna maneno fulani lakini hayaonekani. Ndio vitu kama hivyo vinakuja sana katika aya za Qur'an. Kwa ikiwa mmeogopa kutowafanyia uadilifu wanawake, vizuri, mayatima ni vizuri, lakini pia ogopeni kutowafanyia uadilifu wanawake, msijikusanyie tu wanawake wengi na kuwatunza na uadilifu hamna. Kwa lile somo la kuoa wake wanne si somo alipende na kulifurahia kila mmoja tu kwamba anaenda kuenjoy, akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu, akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu. La, li ahli al-adl, uadilifu kwanza unao, hiyo ndi sharti ya kuongea.
Na watatu na wanne. Tukazitaja baadhi ya asbab, tukasema imepita ijmaa na hadithi za Mtume zilikuwa wazi. Kuna watu kabla ya aya hizi walikuwa na wake 10. Iliposhuka aya hii akaambiwa chagua wanne, wengine waache. Hiyo ikaonyesha kwamba Muislamu wa kawaida haijuzu, ni haramu kwake kuwa na wake zaidi ya wanne. Kwa hiyo hata ukiwa na wanne, ukimwacha mmoja kabla yule hajamaliza eda, huwezi kuenda kumwoa mke mwingine, kwa sababu utakuwa na wake watano, kwa sababu yule mwenye kuwa katika eda vile vile bado ni mke wako. Ndio maana hawezi kuolewa mpaka akamaliza eda. Kwa hiyo na wewe unasubiri mpaka amalize ndio uongeze wengine wanne, bila hivyo watakuwa watano. Halafu imepita ijma, tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye aliyekuwa na ruhusa kutoka kwa Allah ya kuwa na wake zaidi ya wanne. Kuna aya nimeisahau ni nambari ngapi, lakini unaweza ukafungua Suratul Ahzab mwisho mwisho huko mitaa, nafikiri ya aya 50, na iangalie aya inasema, ya ayuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahun wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayk wa banati ammik wa banati ammatik wa banati khalik wa banati khalatik wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min duni almu'minina qad alimna ma faradna alayhim fi azwajihim. Ndivyo mmeiona aya hiyo? Nimeisoma sahihi? Naam. Meruka nini? Wama malakat aymanukum. Nimeruka kilima hicho. Jazakallahu khaira. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja. Inna, hakika sisi, Mwenyezi Mungu huyo anazungumza kwa dhamiri al-adhama. Ukisikia inna usifikiri kuna Mungu watatu. We hii inaitwa royal katika lugha ya Kiingereza pia wanatumia. Malkia Elizabeth au malkia yoyote, ukiona barua zake anasema we, hasemi me, sisi, mtu mmoja tu. Hii inaitwa dhamirul azama, dhamiri ya kujitukuza. Allah anazungumza hivyo hivyo katika Qur'an, hasa hawa wafalme wa malkia wanani hawa wamechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhamiri hii ya kujitukuza. Ukiona mfalme yoyote wa sultana fulani au mamlaka fulani, angalia barua zao, utakuta nahnu, hasemi ana, nasema sisi mfalme wa Oman, sisi mfalme wa Bahrain, sisi mfalme wa Saudi Arabia, sisi. Wakati ile barua kaisaini yeye. Hii inaitwa dhamirul azama. Na ukitaka kujua Mungu ni wangapi, nenda katika aya qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Kama kwako imekuwa mutashabiha aya hiyo, itakutafsiria aya nyingineyo. Sawa? Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, tumekuhalalishia, inna ahlalna laka azwajak, tumekuhalalishia wake zako, hao wote ni halali, hakuna hata mmoja uliokatazwa. Hiyo tasrih na ruhusa inatoka kwa Allah. Allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuk, sawa. Na wale ambao wamemilikiwa na mkono wako wa kuume, hawa ni masuria. Sasa kuna mke na kuna suria. Mke ndo unaoa, suria ni wale wanaopatikana katika njia mbalimbali, katika vita, zile ngawira, katika mateka, watumwa, ndio wanaitwa masuria. Suria unaweza ukawa nao unaotaka, lakini je, masuria leo wapo? Maana kuna mwana mmoja ananiambia, bwana, mimi nina mfanyakazi kutoka Tabora. Je, huyu ni suria wangu? Huyo si suria, huyo mfanyakazi. Kuna watu wasije wakawaendea wafanyakazi wao majumbani kwa hoja eti ni masuria wao. Kuna watu wana fikra hizo. Hawa ni wafanyakazi na wana haki zao, eh?
Wale waliopatikana vitani, waliomilikiwa na mkono wako wa kuume, waliomilikiwa, ama mtumwa, suria, mayasha, mtu anakuwa nao anaotaka, na wala wale hawana zamu, zile zamu za kisheria zile, isipokuwa wanasema ni vizuri, lakini sio wajibu kwako kuwa na zamu nao, lakini ni vizuri ukiwa nao au masuria. Sawa. Anasema ma malakat yaminu, kando hao waliomilikiwa, uliowamiliki kwa iqdil yamin, mimma afa Allahu alaika, wale ambao Mwenyezi Mungu amekuletea, afa Allah, katika njia mbalimbali za ngawira na hivi na wa banati ammik, tumekuhalalishia mabinti wa ammi zako. Uyahudini huko na unasara huko, mtu alikuwa anaoa mtoto wa ndugu yake, si kakako, unaoa mtoto wake. Wengine hao Mayahudi hao, mtoto wa ndugu yake. Manasara ilikuwa haoi mtu, lazima kuwe na gap kati yake na anayemuoa baba kama saba hivi. Sasa dini yetu ikaja na wasatan, haikuhalalisha kama vile walivyohalalishiwa Mayahudi wala Manasara, ikawekewa. Na tutasoma katika hii Suratu Nisa ni akina nani ambao wewe Muislamu hufai kuwaoa. Tutakuja kusoma mbele ya aya huko zote. Aya sura hii ni muhimu sana katika ahkam mbalimbali, kwa sababu tumekuhalalishia mabinti wa ami zako, mabinamu, cousins, wa banati ammika wa banati ammatika. Ammi ni baba mkubwa, amma ni shangazi. Banati ammik, binti ya ammi zako, na banati ammatik, na binti ya shangazi zako. Wa banati khalik, na binti za wajomba zako. Wa banati khalatik, na binti za mahalo zako. Khali ni mjomba na halo ni mama mdogo, sawa. Wa mra'atan mu'minatan, naam, allati, ambao hajarna ma'ak, ambao wamehama pamoja nawe, walifanya hijra pamoja nawe. Wa mra'atan mu'mina, na mwanamke yeyote ambaye ni Muislamu mu'min, wahabat nafsaha linnabii in arada an-nabiyu an yastankihaha. Saa nyingine anakuja mwanamke anamwambia Rasulullah, niowe ya Rasulullah. Wahabat nafsaha, kampa Mtume sallallahu alaihi wasallam nafsi yake, yani kajitolea, nimekuja ya Rasulullah, niowe. Kwa hiyo huyu unaweza ukaoa hata bila ya mahari. Mtume anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli alikuwa anakuja wengine anambia Rasulullah, nimekuja nataka unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtizama akiwa amempenda, amemtaka. Sasa kuna siku moja hajatoa jibu Rasulullah, pembeni alikuwa sahaba mmoja. Sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, kama humtaki nipe mimi. Rasulullah akamwambia unayo mahari yake? Akamwambia ninayo shuka, izar, kikoi. Akamwambia sasa ukimpa shuka mahari yake wewe utabakia na nini? Utakuwa huna nguo. Inaonekana alikuwa na shuka moja. Akamwambia katafute mahari yake. Akamwambia sina ya Rasulullah zaidi ya hiyo. Akamwambia iltamis walau khataman min hadid, katafutia hata pete ya chuma mpe mahari. Na hii kuonesha kwamba hakuna mke wa bure, lazima utafute mahari mpe japo chochote. Akaenda yule bwana akazunguka, kaja hana pete, kakosa pete ya chuma. Akamwambia la ajidu ya Rasulullah, sina. Mtume sala salam mwisho akamwambia hal ma'aka shay'un min alquran, umehifadhi chochote katika Quran? Akasema naam, suratu kadha, suratu kadha, suratu kadha. Asema idhhab qad zawajtuka bima tahfadh min alquran, nimekuozesha mahari yake ni Quran, msomeshe yani aya za Quran. Sasa anasema mwisho wa hiyo aya, kad alimna ma faradna alaihim, tayari limejulikana kiasi cha wake wanaofaa kuwaoa hao, yani sisi imeshajulikana, sisi wake zetu mwisho ni wanne. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wanasema naam, alioa wake ya 10, 11 na baadhi ya riwaya zinasema 15, 15. Waliokusanyika kwake ni 11.
Waliokusanyika kwake na kuwaingilia 11. Aliyokufa akawaacha wakamkalia eda 9. Wake zake Bwana Mtume. Ni nani mkewe Mtume wa kwanza? Naam. Nyanyua sauti. Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Bi Khadija anaitwa Khadija bintu Khuwailid, mwanamke ambaye alikuwa business woman, awwalu man aslama minan nasi itlaqan, mtu wa mwanzo kusilimu, si wanaume si wanawake si watoto si watumwa si wote. Bibi Khadija ndio alikuwa wa kwanza wao, kama walivyosema muarrikhin, ndio mtu wa kwanza kusilimu, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa bibi huyu Sharifa ambaye alikuwa afifa at-tahira akiwa na umri wa miaka 40. Yani umri wa Bibi Khadija ni miaka 40. Umri wa Mtume wakati huo ulikuwa miaka mingapi? Miaka 25. Angalia, kaoa mke mkubwa na mzidi zaidi ya miaka mingapi? 15. Lakini pia Bibi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume alikuwa ameshaolewa na watu wengine wawili. Kaolewa na bwana mmoja akiitwa Atiq ibn Abdullah, Atiq ibn Aidh. Huyo Atiq ibn Aidh, ulama sira na tarikhi wanasema alizaa na Bibi Khadija mtoto mmoja anaitwa Abdullah ibn Atiq. Lakini pia kaolewa na bwana mmoja anaitwa Abu Hala. Abu Hala, Ustadh Mahmud Shakir katika kitabu chake cha Tarikhul Islami Sira asema Abu Hala alizaa na Bibi Khadija mtoto anaitwa Hala ibn Abi Hala, akamzaa mtoto mwingine anaitwa Hindu ibn Abi Hala, na akamzaa mtoto mwingine anaitwa Zainab. Lakini mashuhuri inaelewa kwamba alimzaa Hindu na Hala ibn Abi Hala. Kwa hiyo Bi Khadija alikuwa ni mjane baada ya kufa hawa waume wawili, mmoja baada ya mwingine, ndipo alipokwenda kuolewa na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume hakuwa akioa hawa wake kwa sababu ya ghariza, matamanio. Kwanza, mtu yoyote ambaye kaeka mbele matamanio hawezi kwenda kutafuta mwanamke anamzidi umri wa miaka 15. Mwanamke ana miaka 40, yeye ana miaka 25. Atatafuta mwanamke mdogo kama yeye au saizi yake, pia ambaye hajaguswa, kumbe kishaolewa na waume wengine wawili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliishi na Bibi Khadija maisha ya kupigiwa mfano. Sitaki niizungumze historia ya Bi Khadija, rudini katika vitabu vya sira muone utulivu alioupata Mtume kutokana na ndoa ya bibi huyu ambaye alikaa naye kwa muda wa miaka 25. Aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Hakuoa Mtume katika ndoa ya Bibi Khadija mke yoyote mwingine kwa muda wa miaka 25. Bi Khadija kamzalia Mtume watoto wake wote isipokuwa Ibrahim. Kamzaa mtoto wa kwanza anaitwa Zainab, na yeye ndo kubra banati Rasulillah. Zainab ndo binti mkubwa katika watoto wa Bwana Mtume Muhammad, Zainabu binti Muhammad, ambaye baadaye Zainab aliolewa na bwana mmoja anaitwa Al-As ibn Rabi. Kisha yeye alimzaa Umama na alimzaa Ali, yani hawa ni wajukuu wa Mtume Muhammad. Bibi Zainab mtoto wa Mtume, binti yake Mtume, kutoka kwa huyu bwana alizaa Zainab na akamzaa Ali, akamzaa Umama na Ali. Zainab kamzaa Umama. Ukisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya historia zake utampata kambeba Umama. Umama ni binti wa Bibi Zainab, ni mjukuu wa Bwana Mtume. Huko anasali, utakuta kuna hadithi nasema Mtume alimbeba mtoto akawa anasali huku amembeba mtoto, akirukua anamweka, akisujudu anamweka, akinyanyuka anambeba, kwa ishara kwamba unaweza ukasali huku umebeba kitu, na hususan wale wanaobeba msahafu katika siku za Ramadhani wakawa wanasali salatu tarawih. Kisha anaifuata ni Ruqayya binti wa Bwana Mtume Muhammad vile vile na Umm Kulsum, ambao wote wawili hawa walikuwa wameozeshwa kwa watoto wa Abu Lahab, Utba na Utaiba.
Walipotokea ugomvi kati ya Mtume na Abu Lahab, Abu Lahab kaambia watimweni watoto wake wasikae tena huko. Wakaondoka watoto wa Mtume wakarudishwa nyumbani. Ruqayya akaozeshwa Uthman ibn Affan, hakuzaa naye. Wakati wa vita vya Badri, Uthman hakwenda vitani, Ruqayya alikuwa anaumwa. Watu wanarudi katika vita vya Badri. Vita vya Badri katika historia vilitokea mwaka wa pili Hijria, baada ya Mtume kuhama katika na mwaka wa kwanza kwenda wa pili, naam, katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilivyokuwa amerudi Bibi Ruqayya kafa. Baada ya kufa Ruqayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuozesha Uthman ibn Affan binti yake mwingine Ummu Kulthum. Kafa nafikiri katika naye miaka kuanzia ya 8 na 9 Hijria, Bibi Ummu Kulthum. Ikawa watoto wake wote wa kike wamekufa, lakini Zainab vile vile aliishi naye pia alikufa ndani ya uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuzaa wote hawa Ruqayya na Ummu Kulthum kumzalia Sayyidina Uthman ibn Affan, na ni mtu mmoja pekee katika historia zote aliyeoa watoto wawili wa Mtume. Ndio maana akaitwa Dhunnuraini, mwenye nuru mbili. Sababu nuru mbili ni zile binti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtoto wake wa mwisho Bwana Mtume katika watoto wa kike ni Fatima bintu Muhammad ibn Abdullah, ambaye alikuwa mke wa Sayyidina Ali aliyemzalia Hasan na Hussein na wengine. Tumefahamu? Katika watoto wa kiume anatajwa Qasim, ambaye ndiye alikuwa Mtume akiitwa kwake, yani Abul Qasim au Abul Qasim, baba yake Qasim. Wote hawa ni watoto wa Bi Khadija waliozaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha watoto wengine anataja Ustadh Mahmud Shakir katika kitabu chake cha Tarikh al-Islami kwamba kuna Qasim, kuna Tayyib, kuna Tahir. Anawataja watatu, lakini maarufu kwamba Qasim na Tahir ambaye ni Abdullah, wawili hao. Lakini yule watatu ambaye tu anatajwa katika watoto wa kiume wa Bwana Mtume, yule ni mtoto wa Maria al-Qibtiyya, Ibrahim jina lake. Kwa hiyo watoto wawili wa kiume kutoka kwa Bi Khadija, Qasim na Abdullah, wamekhtalifiana na huyo mwingine anaitwa Tahir, ambaye katika Qasim, Tayyib, Tahir, na hawa wa kike wote wametoka kutoka katika tumbo la Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Bi Khadija alikufa kabla ya Mtume kuhama kwenda Madina kwa miaka mitatu. Ina maana hakuhama miaka mitatu, ina maana kafa mwaka wa 10 Hijri nabawia, minan nubuwa, mwaka kutokea Mtume apewa utume mwaka wa 10 katika nchi ya Makka. Kazikwa sehemu inaitwa Hajun au makabiri al-Mualla. Pale Makka ukienda kuna sehemu mahujaji huwa wanapita, kuna sehemu inaitwa Maalla au Mu'la au Hajun. Hapo ndipo alipozikwa Bibi Khadija na kaburi lake ni maarufu hata katika kipindi cha sultani wa Daulatul Uthmaniya akiitwa Suleiman al-Qanuni, Suleiman Khan wanamwita, katika century, katika 15 something, mwaka 1500 na kitu, aliweka sehemu ambayo Bi Khadija kazikwa, ilikuwa ni maarufu, kajengea kuba kama vile katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ni kaburi ambalo linajulikana hasa ukienda. Lakini sasa hivi ukifika huwezi kuona, haya yote yamevunjwa vunjwa, makuba nini kila kitu. Sasa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufiwa na Bibi Khadija, huu mwaka uliitwa Amal Huzni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana mke, kwa sababu alikuwa hana mke mwingine. Bibi Khawla bintu Hakim, mkewe Uthman ibn Mad'un, akaja akamwambia Rasulullah, nakuona una huzuni, mpweke, huna mwenzako, ukitaka nitaenda kukuposea mke yoyote unayetaka, ukitaka mwari nitakuposea, ukitaka mjane nitakuposea. Wako wawili, yuko mjane na yuko mwari, unataka yupi? Akamwambia, nani atakuwa kama Khadija? Mtume hawezi kumsahau Bi Khadija. Anasema laqad kanat umma iyal wa rabbat albayt, alikuwa ni mama wa watoto, alikuwa ni mlezi wa nyumba.
Kisha ni nani huyo bikra mtaka kuniozesha? Bintu Siddiq binti Abi Bakr. Na mjane kaambia Sauda bintu Zamaa. Hawa wote ukitaka mmoja wao nitakwenda kukuposea. Akampa ruhusa kwenda kumposea, akamposea Sauda. Kwa hiyo Sauda ni mke nambari 2 aliyekuja baada ya kufa Bibi Khadija, kaolewa Bibi Sauda bintu Zamaa. Na Bibi Sauda kabla hapo alikuwa ameolewa na bwana mmoja akiitwa Sakran ibn Amrin. Huyu bwana alipokufa Bibi Sauda mtu mzima, baadhi ya riwaya zinasema alikuwa above 50 kishaolewa na bwana Mtume, na ndio maana alikuwa hapati tena haidh, hakuweza kuzaa naye tena, na hata yale mambo ya nyumbani yale ilifika wakati zamu ya Bibi Sauda akamgaia Bibi Aisha. Kwa hiyo Bibi Aisha alikuwa na siku mbili katika zamu zake, yake yeye na moja akagaiwa na Bibi Sauda. Na hii ni challenge kwa wake wenza, kama wanaweza kufanya kama alivyofanya Bibi Sauda, kuigawa zamu yake. Na maana Bibi Sauda kasema, nilimwona Mtume anampenda sana Aisha, nikataka kumfurahisha kwamba basi zamu yangu mimi namgaia, ili kule ubaki siku ngapi? Mbili. Mnaweza? Sikwambii nyinyi, naambia wale wanawake wa Kiislamu kwamba mtu atoe zamu yake, hapo bila shaka ni maaraka, vita. Bibi Sauda wamekhtalifiana sana ulama kafa katika mwaka gani, naye hakumzalia Mtume sasa, lakini pia wapo wanaotaja kwamba kafa katika umri wa katika mwaka wa 50 na katika ukhalifa wa Muawiya, kitu ambacho kuna ikhtilafi, yani hakuna qata kwamba ilikuwa ni mwaka gani. Tuache kuizungumza mwaka aliyokufa, lakini hakuzaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Bibi Sauda, nambari 3 alikuwa ni Bibi Aisha. Mimi nawataja hivi maanake ndivyo alivyokuja baadaye kwa mujibu wa historia na dhana kubwa, hivi ndio ilivyokuwa katika kuoa kwake Bwana Mtume wake zake hawa. Kaja Aisha binti Abi Bakr, na Aisha ndo bikra wa pekee, yani mwari wa pekee katika wake zake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaoa isipokuwa Aisha. Na kabla ya hapo Abu Bakr ni Siddiq alikuwa mtoto wake huyu binti yake kaposwa na Jubair ibn Mut'im ibn Adi. Jubair ibn Mut'im ibn Adi ilikuwa posa haijasimama hasa, lakini ilikuwa ameashiria, lakini baadaye posa ikaharibika. Ina maana Bibi Aisha alikuwa tayari anaweza akaolewa wakati wowote, lakini posa ilipoharibika kwa Mut'im ibn Adi kutoka kwa mtoto wake Jubair ibn Mut'im, akaja Bibi Khawla ndo akamposea Bwana Mtume Muhammad Bibi Aisha. Na Mtume anasema nilimuona Aisha kabla ya kumuoa mara tatu, kaja Jibril kunionyesha katika kitambara fulani au jani fulani, akanambia huyu ni mkeo duniani na akhira. Kwa hiyo anasema nilipokuja kumuoa nikamkumbuka ndo yule yule mke alionionyesha nani? Jibril alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Akamuoa Bwana Mtume Bibi Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, as-Siddiqa bintu as-Siddiq. Alipokufa Mtume, Bibi Aisha alikuwa na umri wa miaka 18. Bibi Aisha kaishi umri wa miaka 66, kafa mwaka wa 58 Hijria katika ukhalifa wa Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anil jami. Angalia umri wake ulikuwa mkubwa mrefu baada ya kufa Mtume. Na wanawake wa Kiislamu wanapaswa kumsoma sana Bibi Aisha. Mambo mengi ametusomesha, ni katika marawi wa hadithi waliopokea hadithi nyingi Bibi Aisha. Na katika moja miongoni mwa sababu za Mtume kuwa wake wengi, vile vile ulama sema ni kueneza elimu, wapatikane vyuo vingi hasa kwa upande wa wanawake. Bibi Aisha mpaka yale masomo magumu kama mirathi, yeye alikuwa bingwa katika hilo. Masahaba wakija kwake kuuliza kuhusu mirathi, alikuwa fasaha, alikuwa alima, alikuwa faqiha. Wa kanat tasumu dahr, nasema alikuwa akifunga siku zote isipokuwa zile siku za haram, kufunga siku za Idi na nini na nini, ilikuwa ni kathiru saum. Bibi Aisha kafa mwaka wa 50 na ngapi?
Na 8 Hijria. Hizi ni tarehe muhimu. Waislamu, historia yetu hii ndio iliyofanya ikawa tofauti na dini nyingine. Historia ina umuhimu mkubwa sana. Anasema kuna kipindi walikuja Mayahudi na barua, wanakuja kwa mtawala fulani katika watawala wa Kiislamu. Barua imeandikwa na Mtume na mashahidi ni Muawiya ibn Abi Sufyan na mwenzake. Wakampa yule mtawala kwamba nyie mpaka leo mnachukua jizya kutoka kwetu, kodi, wakati hii barua Mtume wenu rafaa anna aljizya, alisema tusitoe tena kodi hawa walokuwepo wakati huo na vizazi vyao vitakavyokuwa. Sisi ndo vizazi vyao, kwa sisi hatufai kutoa kodi kwa amri ya Mtume. Barua hii na saini hii na Muawiya ibn Abi Sufyan ni shahidi. Na kweli Mtume aliwahi kutoa tangazo hilo kwa watu fulani. Ikija ikitizamwa ile, yule mtawala akaenda kaipeleka kwa wanachuoni wa history. Ukiitizama tu ukiangalia na matukio ya haya mambo yaliyotokea na barua yenyewe, akamwambia hii barua feki. Mayahudi wameanza kufanya vitu feki kutokea zamani. Akamwambia hii sio yenyewe original, ni muzayyaf, muzawwar. Akaambia kwa dalili gani? Anasema kwanza hili jambo lilitokea katika vita vya Khaibar, ni mwaka wa sita wa saba, na huyu Muawiya hapa alikuwa bado hata kusilimu bado. Muawiya alisilimu katika mwaka wa 8 wa 9 huko, yeye na babake. Sasa mtu hajasilimu atakuwaje shahidi? Hawa ni waongo. Na kweli ilikuwa muzawwar. Kwa historia inakupa baadhi ya vitu muhimu sana, na ndio maana tumewashinda wengi katika dini zao hizi na sanad pia. Hizi hadithi zote hizi tunazozisoma, hadithi za mtume hizi kuanzia mtume mpaka sisi kuzipata zina watu wake. Ndio unasikia an fulani ibn fulani an fulani ibn fulani an fulani mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akiwa katikati yao mtu mmoja hapo katuhumiwa, alikuwa mwongo, alikuwa anasahau sana, alikuwa mlevi, alikuwa na tabia sio za murua, alikuwaje, anaondoshwa ile hadithi yake. Ndio maana unasikia kuna hadithi dhaif, kuna hadithi musalsal munqati, kuna hadithi gani, kwa sababu ya sanad. Hadithi zote hizo mnazoziona zina sanad kutoka kwa huyu mpaka kwa mtume, chain, bila kudondoka hata mtu mmoja. Vitu vingine hakuna. Katika vitu ambavyo Waislamu tunajifakhirisha navyo ni hii sanad. Ndio huwezi kumsingizia mtume uongo, huwezi kuleta hadithi za maajabu ajabu. Kuna itisal mpaka katika masomo hayo, masomo ya qiraat hayo ya kusoma ikina Ibn al-Jazari rahimahullah, mambo mengi yamepita hapo, na mpaka leo unapewa ijaza. Kuna watu wanakuambia mimi nimeipokea hii kwa ijaza kutoka kwa Sheikh fulani, Sheikh fulani, mpaka kwa Mtume Muhammad. Mtume kawapa hao masahaba, masahaba nao kawapa tabi'i, tabi'i kawapa tabi'i, tabi'i, hivyo hivyo, na anayekuja naye anampa mwenzake. Baada ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hawa wote wake zake Mtume tunawazungumza baada ya Bi Khadija, wamezikwa Baqi. Ukienda Makka kutembelea Baitullah al-Haram, ukienda Baqi, kumbuka kwamba pale wamezikwa wake za Mtume hawa tunawataja hao. Abu Bakr Siddiq, mkewe binti yake Abu Bakr Siddiq kazikwa pale, Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Baada ya Bibi Aisha kaolewa Bibi Hafsa binti Umar ibn al-Khattab. Bibi Hafsa alikuwa na mume akiitwa Khunais ibn Hudhafa, naam, ndugu yake Abdullah ibn Hudhafa. Baada ya kufa ndio Umar mwenyewe akawa anamtafutia binti yake mke. Akaenda kwa Abu Bakar, nikuozeshe Hafsa, hana mume. Akaenda kwa Uthman, nikuozeshe Hafsa, hana mume. Wote hawa hawakumjibu. Kaonekana na huzuni. Mtume akamuuliza, mbona una huzuni Umar? Anaambia, nimemwambia Uthman amoe binti yangu, hakunijibu, au ameniambia hataki kuoa. Lakini Abu Bakar yeye ndo hajanijibu kabisa. Mtume akamwambia, usijali Umar, Uthmani ataoa aliyokuwa bora kuliko Hafsa binti yako, na Hafsa ataolewa na aliyekuwa bora kuliko Uthman. Akamwoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema ulama usira, katika wake zake Mtume ambaye hakuwa na sehemu kubwa ya uzuri alikuwa Bibi Hafsa, lam takun dhata jamali. Na Bibi Hafsa kafa katika ukhalifa au khilafa ya Muawiya ibn Abi Sufyan vile vile katika mwaka 45 Hijria. Bibi Hafsa kafa mwaka 45 Hijria, baada ya, unaona, baada ya kufa Mtume. Mtume alikufa mwaka wangapi? Naam, wa 10 kwenda 11. Maana Mtume aliishi miaka mingapi Makka? Miaka 13 katika nubuwa, miaka 13. Kisha Madina akaishi miaka mingapi? 10. Kwa hiyo risala yote ni ndani ya miaka 20 na ngapi? Na tatu. Isomeni historia, kuna mambo muhimu sana ya kujua ndani ya tarikhi ya Kiislamu. Baada ya Bibi Hafsa, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwoa Bibi Zainabu bintu Khuzaima. Huyu ndio anaitwa Ummul Masakin, Ummu Almasakin, mama wa maskini. Na jina hili alipewa hata kabla ya Uislamu kwa kupenda kwake kuwalisha maskini. Bibi Zainabu bintu Khuzaima, kuna ikhtilafu kubwa, alikuwa mke wa nani kabla ya Mtume? Wapo wanaosema alikuwa mke wa Ubaida ibn al-Harith, wapo watu wanaosema kabla ya Ubaida ibn al-Harith alikuwa ameolewa na bwana mmoja akiitwa At-Tufail ibn al-Harith au At-Tufail ibn Abi al-Harith. Bibi Zainabu bintu Khuzaima alikufa ndani ya maisha ya Mtume Muhammad, hakuishi sana na Mtume. Wapo wanaosema aliishi miezi miwili, wapo wanaosema aliishi miezi 6, wapo wanaosema alikaa miaka miwili. Alikufa katika mwaka wa 4 Hijria. Huyu kafa ndani ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad, na ndio katika wake ambao wamekufa Mtume mwenyewe yuko hai. Nani? Zainabu bintu Khuzaima. Baada ya Bibi Zainabu bintu Khuzaima amekuja Ummu Salama. Ummu Salama jina lake anaitwa Hindu bintu Abi Umayya, jina lake Khalisa Ummu Salama, kwa sababu alikuwa na mtoto anaitwa Salama. Salama, Salama tunaita sisi. Na haya majina yote yako Kiswahili, Bi Khadija, Bi Aisha. Bibi Aisha ndo tunaita sisi Mwanaisha. Mwanaisha sahihi kabisa. Na Ummu Salama alikuwa mumewe ni Abdullahi ibn Abdul Asad ambaye pia anaitwa Abu Salama. Abu Salama alizaa naye Salama, Umar, Ruqayya katika watoto wake. Na baada ya kufa Abu Salama, Ummu Salama alikuwa na huzuni kubwa sana, lakini alikuwa anakumbuka hadithi ya Mtume, Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni au wakhluf li khairan minha. Hii dua ukipata msiba, ya Rabbi, nipe thawabu za subra katika msiba wangu, nipe badala ya kile ulichokichukua. Baada ya kufa Abu Salama kasoma dua hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibi Ummu Salama anasema, nikaa najiuliza ni nani ambaye atakuwa bora kuliko Abu Salama, Abdullahi ibn al-Asad au ibn Abi al-Asad, ni nani? Anasema baada ya muda Mtume kaja kuniposa. Nikamwambia alokuja kuposa, mwambie Mtume mimi kwanza ni mzee. Akaenda akapeleka habari, Mtume akamwambia mwambie na mimi pia mzee mwenzake. Akamwambia basi mwambie mimi nina watoto wengi. Kamwambie watoto wake, watoto wangu. Mwisho akamwambia, kamwambie Mtume mimi nina wivu sana, naye ana mke zaidi ya mmoja. Kaambie wivu wake nitamwombea dua, ataondoka. Hakuna cha zaidi. Ummu Salama akaolewa na Bwana Mtume Muhammad. Hawa wake zote wote ninaokutajia hawakuzaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama usira wanasema katika wake wa Mtume walioishi sana Bali wa mwisho, baadhi yao wanasema wa mwisho kuwa wakufa ni Ummu Salama, japokuwa kuna riwaya nyingine kwamba ni Maimuna, lakini Ummu Salama ndio mkewe wa mwisho katika wake za Mtume kufa. Alikufa mwaka gani Ummu Salama? Kafa mwaka 61 Hijria, ni enzi hizo za Yazid ibn Abi Sufyan. Mwaka 61 utakumbuka, kati ya 61 na 62 ndio kifo chake kimetokea. Mwaka wa 60 61 aliuawa mjukuu wa Mtume anaitwa Hussein katika vita vya katika Karbala, wakati Karbala. Inasemekana Ummu Salama alikuwa hai wakati Hussein anauawa, wakaja watu kumpa habari ya kifo chake na baadaye ndiyo akafariki Ummu Salama. Kwa hiyo utakuta mwaka 61, na wanasema ulama usira kwamba alikuwa zaidi ya umri wa miaka 90. Wapo wanasema alikuwa na umri wa miaka 91 Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Huyo ni mke wa ngapi? Na wa sita, kuanzia Bi Khadija, Bibi Sauda, Bibi Aisha, Bibi Hafsa, Bibi Zainab binti Khuzaima, huyu wa sita, Zainabu Bibi Ummu Salama. Sasa tuje wa saba, Zainabu bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh huyu katika waliokuwa karibu na Mtume kina saba, kwa sababu mama yake Zainab anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib, ni ibnu ammati, shangazi yake Mtume Muhammad. Sasa Zainabu bintu Jahsh, Zainabu bintu Jahsh kabla kuolewa na Mtume alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Zaidu ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa mtoto wa Mtume kwa tabanni. Ziliposhuka zile aya, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum, akaitwa Zaid ibn Haritha. Na Mwenyezi Mungu ataka kuivunja hii tabanni. Miongoni mwa sababu za Mtume kuoa wake wengi ni taalim kama hizi, ibtalu tabanni, kuivunja tabanni. Akamuoa Zainabu bintu Jahsh. Zainabu bintu Jahsh kafa mwaka wa 20 Hijria katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Bali alikuwa akijifakhirisha Bibi Zainab kwa sababu katika wake zake Mtume waliokuwa warembo walikuwa Bibi Aisha. Bibi Aisha wanamwita Humaira. Humaira maana yake ni mwanamke mrembo mweupe, weupe uliochanganyikana na wekundu, ndio maana inakuwa Shaqra. Tumesoma Imam Malik anaitwa Ashqar kwa sababu ni mwanamume, huwezi kumuita mwanamume Shaqra, mwanamke ndio Shaqra ya Humaira. Humaira ni tasghiri ya ahmar au hamra. Basi uzuri wake ule uliochanganyikana ndo akaitwa Humaira. Na Bibi Zainab binti Jahsh alikuwa mrembo katika wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uzuri ule wa nasib tam. Katika mambo aliokuwa akijifakhirisha nayo Bibi Zainab kwamba zawaja kunna ahali kunna wazawajani rabbi wazawajani llahu, nyinyi nyote mmeolewa, aliyekuozesheni ni mawali wenu, mmeozeshwa na mababa zenu na jomba na ndugu zenu, kaka zenu, babu zenu. Mimi nimeolewa, aliyeniozesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Zainab akasema nyote nyinyi mmeozeshwa tu hivi hivi na ahali kunna, mimi kaniozesha Allah. Kwa sababu iliposhuka ile wa taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsika alayka zawjaka wattaqillah mpaka mwisho. Falamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha, hili neno analisema makali, zawajtuka, nimekuozesha. Na Mwenyezi Mungu akamwambia zawajnakaha, tumekuozesha. Aliozesha hapo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema iliposema neno hili tu, Mtume ametoka pale ameenda nyumbani kwa Zainab, tayari mke wangu. Aliozesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Zainab kafa mwaka wa 20 min alhijra, Zainabu bintu Jahsh. Kwa hiyo kuna Zainabu wawili, kuna Zainabu bintu Khuzaima, alafu baadaye Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, alafu Zainabu bintu Jahsh. Baada ya Zainabu bintu Jahsh alikuja mwanamke mwingine Anaitwa Juwairiya al-Harith ibn Abi Dirar, sayyidu Bani al-Mustaliq. Katika vita vya Muraisi Mustaliq walianguka mateka baadhi ya watu, na huyu bibi alikuwa anaolewa na bwana mmoja akiitwa Musafa ibn Safwan. Vita hivi kati ya mwaka wa 5 na wa 6 vilitokea Hijria, na katika mateka wakaangukia hawa wazee, na mume wa huyu bibi Juwairia akauawa katika vita hivyo, na yeye akaanguka katika kuwa nasibi ya mateka na maama wa Thabit ibn Qais ibn Shammas. Akaenda kwa Mtume huyu bibi. Bibi Aisha anasema wakati huo na yeye alikuwepo katika hawa mateka, hawa wanawake waliopatikana ngawira katika vita hivi, nilikuwa sitaki Mtume amuone Juwairia. Anasema mimi nilipomuona nilimpenda. Angalia alikuwa mzuri kiasi gani mpaka mwanamke mwenzake anasema alipomuona anasema la ahadan yaraha illa akhadhathu nafsu. Kimuona manake unaona namna alivyokuwa mzuri. Anasema sasa nikawa najitahidi maana asije Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona. Unajua mwanamke yoyote wivu ule, asije akamuoa. Anasema mara Bibi Juwairia kaenda kwa Mtume Muhammad, kwa sababu ukiwa katika ngawira ile na nini unapewa mukataba kwamba ukileta kitu fulani utakuwa huru, utajikomboa. Basi hana kitu cha kujikombolea, akaenda kwa Mtume Muhammad kamwambia, nimekuja, niko katika matatizo, niko katika mikono ya Thabit ibn Qais ibn Shammas na sina kitu cha kujikombolea, nimekuja kuomba msaada, mnipe cha kujikombolea. Mtume akamuuliza, awa khairu min dhalik, awa khaira min dhalik, nikwambie jambo zuri kuliko hilo? Akaambia lipi? Asema uaddi anki kitabataki wa atazawajuki, nikulipie mkataba wako wa kujikomboa, nikuoe baadaye. Akasema naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkomboa na akamwacha hur, hakas tena hayuko katika ama wala watumwa, akamwacha hur, akamuoa. Baada ya kumuoa, wale mateka wote waliokuwepo katika mikono ya masahaba wengine waliokuwa ndio katika ngawira zao na nini, wakasema asharu rasulillah, ina maana sisi tumewakamata mateka wakwe zake Mtume Muhammad wako chini yetu. Wakawaachia huru wote, walikuwa zaidi ya watu 100 na wengi wakawa wanaingia katika Uislamu. Ni katika hikma zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Juwairia binti al-Harith Sayyidi Bani al-Mustaliq akawa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Juwairia vile vile kafa katika ukhalifa wa Sayyidina Muawiya mwaka wa 56 Hijria. Unaona hii miaka hiyo inafuatana yote. Baada ya Bi Juwairia kaja huyo wangapi? Wa saba, mkewe wa nane. Wa nane anaitwa Ummu Habiba. No, kabla ya Ummu Habiba kaja Safiya bintu Huyai, wa nane huyo. Na Safiya alikuwa kutoka katika Mayahudi, katika manake mwenyewe anasema Abi Harun ammi Musa zauji Muhammad, anasema mume wangu ni Mtume Muhammad, ammi yangu ni Musa ibn Imran na baba yangu ni Harun. Katika kizazi chake Bibi Safiya inatokana na Harun ibn Imran, ndugu yake Nabii Musa, na wote walikuwa ni manabii. Katika vita vya Khaibar kaangukia vile vile katika mateka na ngawira zile. Bibi huyu akawa vile vile ni mwenye kuachwa huru na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inasemekana Mtume alimwambia chagua, unataka kuwa huru, unataka kwenda kwa watu wako, nitakuachia huru uende kwa watu wako, ukipenda nitakuachia huru, nitakuoa mimi. Na kabla ya kuoa Mtume alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Kinana ibn Abil Haqiq. Bibi Safiya akaolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kafa katika mwaka baina ya 50 na 51, na ikhtilafu riwayat, lakini mitaa hiyo hiyo ya mwaka wa 50, Bibi Safiya bintu Huyai. Baada ya Bibi Safiya, Bibi Ramla. Ramla ndo Ummu Habiba, Ummu Habibatu bintu Abi Sufyan. Huyu Na Muawiya ibn Abi Sufyan ni ndugu. Abu Sufyan yule zaimu wa watu wa Makka ndo babake Ramla bintu Abi Sufyan, lakabi yake Ummu Habiba. Bwana Mtume Muhammad kamuoa baada ya Ubaidillah ibn Jahsh. Alikuwa na mume anaitwa Ubaidillah ibn Jahsh ambaye alirtadi wakati kwenda kule Habasha, akartadi akaacha Uislamu kaingia katika Unasara. Ummu Habiba akawa hana mke, hana mume. Mtume akamposa kwa Najashi, na Najashi ndiye aliyetoa mahari, na huyu ni mwanamke pekee ambaye mahari yalitolewa mengi, kwa sababu mahari ya Mtume hayakuwa zaidi ya ukia 12 na nusu. Najashi katoa kwa niaba ya Mtume Muhammad, kisha akampeleka Shurahbil ibn Hasana pamoja na bibi huyu kumpeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba hakuzaa pia na Mtume, kama vile Ummu Salama, kama vile Zainabu bintu Khuzaima, kama vile Zainabu bintu Jahsh, kama vile Safiya bintu Huyai, hawakuzaa wote na bwana Mtume. Kafa katika utawala wa Muawiya mwaka 44, 44 Hijria, katika utawala wa kaka yake wa ndugu yake Muawiya. Kazikwa vile vile Baqi. Wangapi huyo? Wa 10. Kwa hiyo amebaki mmoja. Nani aliyebaki? Sayyida Maimuna bintu al-Haritha al-Hilaliya. Bibi Maimuna ndiye ambaye amebakia, bintu al-Harith. Na wanasema ulama usira jina lake kabla ya kuwa Maimuna alikuwa anaitwa Barra. Zipo riwaya pia Zainab alikuwa akiitwa Barra. Bwana Mtume kambadilisha jina, kaambia wewe ni nani? Kaambia Barra. Kaambia no, kwa sababu Barra ni kama kujitukuza, yeye mtu mcha Mungu mwenye kufanya mazuri mema. Jina hilo nasa, wala tuzaku anfusakum, msijitukuze wenyewe, wewe utaitwa Maimuna. Kuna bibi mmoja alikuja kwa Mtume kule kubisha tu, akaulizwa man ant, man bilbab, akasema Juthama. Juthama, kama jina lake Juthama. Mtume hakulipenda jina, akasema bal anti Hasana. Mtume alikuwa anawabadilisha watu wenye majina ya ajabu ajabu, na ndio maana tunatakiwa tuiteni watoto wetu majina mazuri. Maimuna bintu al-Harith akafa sehemu inaitwa Saraf. Mtume alimuoa katika Umratul Qada pale Makka, na alimuoa kwa hikma kuwavutia wale makabila mbalimbali ya Makuraish kuona mkwe wetu amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu wakawa wanaingia katika dini, na baadhi ya zile migongano iliyokuwepo ikawa inaondoka. Zipo hikma nyingi za Mtume, taaddudi yake ya zaujati. Kaishi na Bwana Mtume Muhammad, naye hakuzaa naye. Vile vile Bi Maimuna inasemekana kafa katika mitaa hiyo hiyo ya kati ya miaka 51 na 50, radhiyallahu ta'ala anil jami'. Hawa wake 11 wa Bwana Mtume. Maria al-Qibtiyya hakuwa mke wa Mtume, alikuwa ni katika ama wale Masuria. Muqawqis hakimu wa Iskandaria na Masr alipopelekewa barua na Hatib ibn Abi Balta kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam barua alomwandikia akaipenda, hata kama hakuslimu kwa kuogopea ufalme wake, lakini akawa ameingiwa na upendo juu ya Mtume, akampelekea zawadi. Katika zawadi asali, farasi inaitwa duldul, ngama, punda, ana daktari, na akampelekea jariyatan, wanawake wawili hawa ambao wakamtumikie. Hao ndio tunawaita jawari, ambao tunawaita masuria kwa lugha nyingine. Hawa wawili, mmoja akiitwa Maria bintu Shamun na dada yake akiitwa Sirin au Sherin. Hawa wakaja mpaka kwa Mtume. Mtume kamchukua Maria, Sirin kampa Hassan ibn Thabit, yule mshairi wa Mtume. Maria kamzalia Mtume mtoto anaitwa nani? Ibrahim, ambaye alikuwa mpaka miaka miwili baadaye kafa, ni maarufu. Bibi Maria al-Qibtiyya kafa mwaka wa 6 Hijria. Bali wengine wanasema no, hakufa mwaka wa 6 Hijria, kafa katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mwaka wa 6 katika zama za Umar ibn al-Khattab. Aliyekufa katika wakati wa Mtume ni mtoto Ibrahim, ni mtoto alikufa kabla hajafika umri wa utu uzima. Kwa hiyo hawa ndio wake zake Mtume, na huyu wa mwisho ni ama, ni katika Masuria, na Suria anapozaa Anakuwa si mtumwa tena, anaitwa Ummul Walad. Ndio alipomzaa Bibi Maria al-Qibtiyya, kumzaa Ibrahim, Mtume kasema a'taqaha waladuha, mwanawe kamwacha huru, kamtoa katika utumwa. Ukisikia Ummul Walad, mama wa watoto, mara nyingi anakuwa ni jaria, na hawa ni halali kwa nasi ya Qur'ani, wama malakat yaminuka au wama malakat aymanukum, anasema illa ala azwajihim au ma malakat. Utasikia mara nyingi au ma malakat aymanuhum, walomilikiwa na mikono yao ya kuume. Hii kwa mujaz kabisa ni historia ya Bwana Mtume na wake zake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa bahati mbaya au nzuri, leo tulikuwa tunataka kuingia hapo katika aya za mahari na nini, lakini tumeona ni budi kuzungumzia kidogo mambo ya mama zetu hawa, wake zake Bwana Mtume Muhammad. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.